Oh yes, inawezekana Monday zingine zinakuwaga tofauti, lakini ni tofauti kabisa kwa sababu kila mtu anaibeba the way anavyoweza kuibeba. Tukiwazungumzia Yanga wana namna yao ya kuibeba, tukizungumzia Simba inawezekana hii ndio ikawa ni siku yetu bora kabisa maishani. Yaani kuna namna ambavyo tuna feel kuhusiana na hivi vitu.
Yeah. Hii ni hesabu ya Amplifier Countdown namba 3 ndio hii sasa hivi tuko na Yahya Njenge. E bana, fresh kama dawa kama sawa.
Yeps. Tuko vizuri kabisa. Kama dawa kama sawa, namuona Frida na tabasamu linaendelea na nadhani ni vitu ambavyo vinakubalika.
Of course, beautiful Monday indeed.
Ya sasa.
Hizi vitu ambavyo vinakubalika.
Vinakubalika. Kubalika sababu Frida amefurahi.
Na mimi nimefurahi kwa mengi.
Kama vile
Yote tu ambayo ni yani kiujumla ya kidunia nini na nini. I'm also happy for Yanga. Wako finali na nini. Unajua finali ni two time, eh? So kuna hii tunawasubiria waende Algeria. Huko nyinyi huko.
Noma sana.
Sasa nafikiri hapo hapo ndio sehemu ambayo tuna vitu vya kuzungumza hapo kuhusiana na Yanga na kuelekea mechi ya mkondo wa pili ya fainali.
Uh-huh.
Unajua, moja kati ya vitu ambavyo kiukweli hata ukitazama sasa hivi maoni ya mashabiki kwenye vijiwe vya kidigitali, kumekuwa kuna wengine wanajaribu kukosoa uamuzi wa mwalimu na kikosi ambacho wameanza nacho.
Yeah.
Wapo ambao kila mmoja anajaribu kuzungumza la kwake. Lakini mwisho wa siku wanasema maoni mengi negative utayapata pale tu matokeo yatakapokuwa hayako vile ambavyo watu walitamani kuyaona yanakuwa.
Of course.
Haijalishi ulifanya vitu kwa usahihi au haukufanya vitu kwa usahihi. Kwa mfano, nimeona kuna hoja ambayo imekuwa ikizungumzwa na wengi kuhusu kuanzishwa kwa Kibwana Shomari kama fullback wa kushoto pamoja na Dickson Job kama fullback wa kulia. Watu wengi leo hii wanawazungumzia Juma Shaban pamoja na Joyce Lomalisa ambao waliingia baadaye kwa ajili ya kujaribu kuisaidia timu kusogea mbele.
Uh-huh.
Ukitazama kitu cha kwanza ambacho ni muhimu lazima tujue, mwalimu yoyote wa mpira wa miguu ni lazima anakiheshimu sana kikosi ambacho kimempa matokeo mazuri.
Yeah.
Hiko ni kitu cha kwanza. Ukiwa umepanga kikosi na kikakupa matokeo mazuri, haijalishi ni aina gani ya mchezaji ambaye alikuwa benchi wakati umepanga hiko kikosi.
Yeah.
Mara nyingi mchezo unaofuata kwa vyovyote vile, mwalimu atajaribu kwenda na wale wachezaji ambao walianza nao kwenye mechi ambao walipata matokeo mazuri. Labda itokee kuna mchezaji ambaye atalazimika kumkosa kwa sababu ambazo zinaonekana ziko nje ya uwezo. Lakini kama hakuna shida yoyote, mara nyingi sana walimu wengi huwa wanaamini hivyo kwamba wanasema ile winning team never change, wanasemaga hivyo kwamba timu ya ushindi haibadiliki.
Waga na wapanga wale.
Kwa hiyo ndicho ambacho ukitazama hata kwa kocha Nabi kwa kiasi kikubwa kwenye hii mechi ya fainali, ukitazama kwenye michezo miwili dhidi ya Marumo ile ya nusu fainali, alianza na hawa Kibwana Shomari pamoja na Dickson Job.
Yeah.
Na faida ya uwepo wao kikosini ni kwamba Kibwana na Job wana uwezo mzuri zaidi wa kuilinda timu kuliko kushambulia. Na kuna wakati unapofikia kwenye hizi hatua ambazo ni kubwa kwenye football, huwezi kujilipua moja kwa moja ukafunguka. Joyce Lomalisa ni bora sana, lakini ni pale ambapo kwenye swala la kushambulia ni fullback, lakini ni mtu ambaye ubora wake mkubwa unaopata timu ikiwa iko free kwenda mbele kushambulia.
Yeah.
Hivyo hivyo kwa Juma Shabani. Kwa hiyo mwalimu alijaribu kufikiria hiyo tahadhari kwamba je, nikianza na hawa siwezi kuruhusu matatizo kwenye eneo langu endapo wapinzani watajaribu kujibu mashambulizi. Ni kitu ambacho kilimfanya achague kwenda na hiyo tahadhari. Kwa hiyo wakati mwingine si busara sana kujaribu kumnyoshea kidole mwalimu wakati kikosi hiki hiki kiliwahi kuipa timu furaha na watu wakafurahi. Lakini leo kikosi hiki kinashindwa kuipa timu furaha, watu wanajaribu kumnyoshea vidole mwalimu. Kwa hiyo kwenye eneo hili nadhani ni swala la kumheshimu kocha Nabi kwa kile ambacho amejaribu kwenda nacho. Na eneo kitu cha pili ambacho pia ni muhimu ilikuwa kukifahamu wakati tunaelekea hii mechi ni kuheshimu pia ubora wa mpinzani.
Yeah.
Moja kati ya eneo jingine kwenye mpira wetu huwa ni changamoto. Mara nyingi sisi timu ikipoteza, hata kama umefungwa na Real Madrid, watu watatoka hadharani, maneno yatakuwa mengi sana kuamini kwamba wewe ulistahili kushinda. Hatujawahi hata siku moja wa Tanzania kukiri kwamba hii ni mechi ambayo kiukweli kama tungeshinda ibaki tu ni kudra za Mwenyezi Mungu, lakini kwa uwezo uwanjani Kuanzia kwa mchezaji mmoja mmoja mpaka kwenda kwenye kesi ya uzoefu, ukienda kwenye mambo mengi, hawa watu wako mbali ukilinganisha na sisi.
Hapa kwa kweli palikuwa pazito.
Hatupendi kukiri hilo, lakini ukitazama kwa USM Alger namna walivyocheza, kuna wakati inafika inabidi tu ukubali kwamba hawa watu ni watu ambao wako kidogo wako mbali, wanajua hizi moment muhimu ni namna gani watakiwa kucheza ukiwa uwanjani.
Unavyosema hivyo Yahaya, umenifanya nifikirie kauli ambayo tulikuwa tunaongea na washikaji zangu ambao wote of course tuko timu tofauti na Yanga. Tulikuwa tunasema kwamba hizi timu zingine ambayo Yanga ilienda kucheza nao kama Marumo na nini hazikuwa hazina nguvu.
Yeah.
Yani hazikuwa na uwezo kwenye that level tayari. Kwa mfano kama Marumo, tulikuwa tunasikia kwamba hata kule kwao wanasema wameshuka daraja na nini.
Wameshuka daraja na taarifa ya
Kwa hiyo yani ilikuwa inanifanya nione kama maybe kuna namna.
Sasa unakuta wakati mwingine unakuta yani, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho ni lazima tukubali kwamba msimu huu Yanga wamepiga hatua kwenda mbele, kwa maana kikosi chao kimeimprove vitu vingi sana ukilinganisha na msimu uliopita, kuanzia ubora wa mchezaji mmoja mmoja, muunganiko wao kama timu, kwa sababu tayari kocha yuko na kikosi kwa muda mrefu.
Okay.
Kwa hiyo tayari wao kuna namna ambavyo wameadvance. Kwa hiyo wanapokutana na timu ambayo aidha iko chini yao au wako nayo level moja, wana uwezo wa kupambana nayo kwa uzuri tu.
Okay.
Lakini kuna point inafika, kwa sababu haya mashindano ni hatua. Utatoka hatua ya kwanza, tangu ile hatua ilikuwa ya mtoano mpaka wanakuja makundi, mpaka wanakuja kwenye hii hatua robo finali na nusu. Hizi hatua zote timu zinajichuja kutokana na ubora wake. Ukishafika kwenye level ya finali, kwa namna yoyote lazima uamini kwamba unakutana na timu ambayo ni bora. Hata USM Alger wakati wanakuja kucheza na Yanga, wamekuja serious wakiwa wanajua wanaenda kucheza dhidi ya timu bora. Kama mtakumbuka Ijumaa hapa nilikuwa namzungumzia moja ya wachezaji muhimu pale USM Alger ambaye ana magoli 4 kwenye haya mashindano. Kwenye mechi zote za hatua zilizopita za ugenini alikuwa anaanzia benchi. Lakini kwenye hii fainali ameanza kwenye mechi ya ugenini.
Yeah.
Unagundua picha ni ipi? Kwamba mwalimu bwana Benchika, kocha wa USM Alger, maana yake pia alikuwa anajaribu kufikiria ni namna gani nitaenda kuwavuruga wapinzani wangu. Kila mechi anajaribu kuitengenezea mchoro mwingine. Sio kila mechi anakwenda hivyo hivyo. Kajua hii ni fainali, kwamba na fainali natakiwa nifanye nini, utasoma vizuri madhaifu ya Yanga, ni eneo lipi niweze kulitumia. Akagundua kwamba kumbe naweza nikajaribu kufanya vizuri hata nikiwa ugenini. Kwa hiyo akaja na approach tofauti ugenini, tofauti na mazingira mengine yote huko nyuma, kwa sababu hata kwenye records ukitazama Yanga hajapoteza mechi Benjamin Mkapa tangu wameanza hii michuano ya kombe la shirikisho msimu huu. Lakini vile vile kwa hawa USM Alger hawakuwahi kushinda mechi yoyote ugenini toka wanatoka kwenye zile hatua ya makundi mpaka huko. Hawakuwa na ushindi wa ugenini. Mechi zote walishinda wakiwa nyumbani. Ugenini mara nyingi matokeo yao aidha ni sare ama kupoteza. Ndio matokeo pekee waliokuwa nayo. Lakini kitendo cha kuja kwenye hii fainali, maana yake wamekuja na surprise, wamekuja na vitu tofauti na vile ambavyo wewe ulizoea watakuja.
Na kushinda.
Wamekuja tofauti wakafanikiwa, na mwisho wa siku wakamfanya Yanga aende pia tofauti. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza nadhani ni muhimu sana ile kukubali, ku appreciate kwamba ni timu ambayo ina uwezo ilikuwa wa kufanya ambacho imefanya na wameweza kukifanya. Lakini mwisho wa siku bado haifungi milango, bado mechi iko wazi. Kwa hesabu ya magoli mechi iko wazi. Itategemea mwalimu atakwenda na utaratibu gani na utayari wa wachezaji katika kujitoa, kwa sababu mechi hiyo ya away, kama tunasema hii mechi ya Jumapili ilikuwa ni mechi ngumu, basi hiyo mechi wanaokwenda kucheza Algeria ni mechi ngumu, unaweza kusema mara 8 yake, sio kihivyo, kwa sababu ukienda yani wale USM Alger wao watacheza kwa mujibu wa Yanga anachezaje, kwa sababu wao tayari wana kitu.
Of course.
Maana yake kama Yanga ukienda yani wale USM Alger wao watacheza kwa mujibu wa Yanga anachezaje, kwa sababu wao tayari wana kitu. Maana yake kama Yanga utakwenda kuwashambulia, wao watatafuta namna gani ya kufanya, namna gani ya kunyonya mashambulizi yako, na wao watafute namna ya kuja kwako.
Watakushambulia sana.
Ukisema unakwenda na tahadhari, wao wana mawili, na wao kukutegea au kuamua bwana tufunguke twende tukaimalize kabisa mechi yenyewe. Kwa hiyo wao wewe sasa ndio kazi ipo kwako. Sasa ni akili gani ambayo kocha Nabi na benchi lake watakwenda nayo ni kitu cha kusubiri na kuona. Lakini jambo la muhimu tu appreciate walipofika Yanga, sio padogo, ni pakubwa.
Of course, Yanga wanajua kutusurprise. Washafunga hizo away pia za kutosha tu nini.
Walimfunga Club Africans kwenye mechi ya away, kwenye ile hatua ya wakati wanatafuta nafasi ya kwenda hatua ya makundi.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake Tunaweza kusema katika kama kulikuwa kuna 100% basi za huo ubingwa, basi tunaweza kusema kupoteza nyumbani kumezipunguza mpaka zimebaki kwenye 100.
Of course. 15, lakini sawa.
Sawa, na mimi nakubaliana na makadirio yako Frida, 15 zimebaki 15.
Da.
Lakini kwenye football bado zina nafasi ya kupanda na kuongezeka, kwa sababu akishinda tu 1-0 Young Africans, mechi itaongezwa dakika, watakwenda mpaka matuta na itaamuliwa huko kama anashinda 1-0.
Ah, kwa hiyo Yanga akimpiga moja.
Akishinda 1-0 tu. Lakini sasa shida ni kwamba inakuwa unawezaje kumfunga USM Alger na ukahakikisha hafungi goli kwenye lango lako. Hiyo ndio vita ambayo inaonekana inaweza ikawa kubwa kidogo.
Kwa mfano isipokuwa matuta ya Yanga anatakiwa afunge magoli mangapi kwa?
Kuanzia 2 kwenda juu.
Ili asifike matuta, akishinda 2-0 shughuli imeishia hapo.
Ah, lakini 2-1 matuta anaendelea.
2-1 watasonga, zitaongezwa dakika na penalty zitakwenda.
Yaani kiufupi Yanga mnabidi kule mkafunge magoli 8 wapi?
Ah, wewe bana, 2 tu.
Lakini jambo la mwisho niseme pia tuna jambo ambalo nimejifunza ni hizi hamasa. Unajua kuna point sisi bwana, kuna point inafika hamasa kwetu zinaenda zinatengeneza pressure hata kwa wachezaji. Ya unajua tunahamasishana, ni vizuri kutengeneza hamasa bwana, watu waje uwanjani, tunataka ushindi, fedha na nini, ni kitu kizuri hamasa, kwa sababu mtu akihamasishwa kuna namna anapata matumaini zaidi.
Kweli. Milioni 60 na ngapi?
Lakini kuna wakati inafika ile hamasa inafanya mchezaji awe ana feel kwamba matarajio yamekuwa makubwa sana kiasi kwamba
Ana panic.
unajua kuna wakati umakini ukipitiliza Frida kwenye kazi yako, lazima ujikute unapoteza hata kile kidogo unachoweza kukifanya. Kwa hiyo na ukitazama hili linatukuta sana kwenye hizi moment za hivi. Ukija kwenye hivi vilabu ikishafikia point ya kwamba bwana kuna hiki kuna kile, ni rahisi kujikuta tumetoka kwenye mstari. Kwenye national team, japokuwa Frida anasema hapendi sana mfano huu wa timu ya taifa kwa sababu za kizalendo, lakini ukitazama mechi ya away dhidi ya Uganda kwenye hizi mechi za karibuni tu za kufuzu AFCON, tulivyokwenda kucheza Misri dhidi ya Uganda tulishinda katika mazingira ambayo hakuna aliyekwenda na matumaini. Lakini tulivyokuja home kukawa kuna matumaini, kuna kununuliwa tiketi, mashabiki wajai uwanjani ili timu ipate hamasa.
Tukashinda.
Kilichoenda kutokea ile mechi tukaenda kufungwa. Tumekuwa sana na mazingira ya namna hiyo. Pale ambapo tunakuwa tumeweka matumaini makubwa ndipo tunapoenda kuangukia. Lakini pale ambapo tunaamini 50-50 ile kwamba lolote linaweza likatokea, mara nyingi sana tumekuwa tukivuka. Kwa hiyo kuna namna, na hili ni jambo ambalo linapaswa kutufanya tutafakari namna sahihi ya kuziendea hizi hamasa. Inawezekana kuna mahala pia zinatutikisa.
Ewa, mimi kama Mtanzania nitafurahi sana kusema ukweli. Yaani nitafurahi kinoma noma Yanga wakishinda hiyo away.
Akipindua meza kule.
Yaani nitafurahi kinoma noma.
Ya kabisa.
Na pia hata ile game kwa mfano mimi nilikuwa na unajua okay wale USMA si ndio?
Yeah.
Ya kusema ukweli. Sio kwamba nilikuwa yani tofauti na jinsi ambavyo nilikuwa najua ai bana jamaa noma noma kabisa itakuwa unyama watakuja kututetemesha, lakini ikawa 2-1. Na unajua Yanga jana walikosa magoli fulani mawili kama pale, yani ambayo
Lolote lingeweza
Walikuwa na nafasi ya
ni basi tu yani zali pengine ingekuwa ni 3-2.
kutokea.
Yanga wamefunga 3. Mayele kuna goli moja lilikosa, yani ilikuwa ni yani ni nusu.
huwezi amini, wakati anakosa hayo magoli nilikuwa nimekaa na mtu pembeni. Mimi mwenyewe si unajua napenda kushangilia vitu vya ajabu. Nimekaa na mtu pembeni akapiga, ng'ombe wa maskini azai.
Kwa hiyo sasa ndio point, ndio tunaposema kwamba kuna point inafika wewe unakuta hapa ndipo ambapo umefika maximum ile ya ubora wako. Lakini unakuta kuna pale ambapo umefika maximum kuna mtu pale anavuka wala hana wasiwasi yeye. Hapo ndipo ambapo wakati mwingine inatoa huu tofauti kwamba hizi timu za nani, ndio maana nitakupa mfano wa nje ya hii mechi.
Yeah.
Al Ahly, ukiwatazama Al Ahly mara nyingi wanapoanza kwenye hizi level za chini huko kwenye mashindano haya ya aidha ya Champions League ama mengineo makubwa, wakianza kwenye sijui hatua ya makundi, unaona ni timu ambayo inafungika. Inaweza ikafika point ukasema Al Ahly ya msimu huu bwana, safari yao sijui itakuwaje. Lakini ikishafika kwenye zile moment sasa tunaenda tumevuka kwenye makundi, tuko kwenye hatua ya mtoano. Kila mechi ni muhimu, inaamua maisha yako. Al Ahly anapasua. Aliungaunga sana Al Ahly kwenye hatua ya makundi. Lakini hivi tunavyozungumza yuko finali Champions League na anamsubiri Wydad wacheze wajue namna gani wanamalizana. Kwa sababu gani? Ndio hiyo sasa level, yani levels zile kwamba huyu ana ubora wa kiasi gani, ana wachezaji wenye ubora wa namna gani. Manake kuna moment inafika wewe wachezaji wako ile kitu inakuwa ni ngumu, lakini wao Bado linakuwa ni jambo ambalo liko ndani ya uwezo wao. Kwa hiyo wakifanikiwa Yanga kupindua tuwapongeze, lakini bado mimi natamani kuona hata kama wakienda wasipofanikiwa kupindua meza, basi ni vizuri wakipokelewa kishujaa pale airport, kwa sababu walichokifanya bado sio kidogo, ni kikubwa sana sana.
Bwana, shukrani sana Yahya Njenge kwenye page namba 3.
Shukran.
Hii ni Amplifier, page number 4 inafuata.
Oh yeah.